Kwenye anga ya michezo kuna mengi yanazungumzwa hili wiki. Tumetoka kushuhudia michezo ya Ligi Kuu ya NBC kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia Young Africans ambayo ilikuwa ni michezo ya kufungia mwaka. Lakini hivi sasa kuna jingine kutoka shirikisho la kandanda duniani FIFA, baada ya kutoa zile timu ambazo pengine zipo kwenye kuwania kwenda kwenye hatua ya FIFA World Cup mwaka 2025. Tumeona kwenye ile listi yupo Simba na baadaye akazungumzwa mengi kweli kweli, na kwenda kuzungumza na Nasri Khalfan mchambuzi kutoka Wasafi FM, yeye atuambie kwa kile ambacho amekitizama sasa kwenye ile la vilabu, lakini pia ametizama michezo ya mwisho kwa upande wa KMC dhidi ya Simba katoka kwa sare ya magoli 2-2, lakini Tabora United akapoteza kwa Africans bao 1-0 Stephane Aziz Ki. Kwa nami hivi sasa mpaka tamati uweze kuyafahamu. Mimi naitwa Jadu, unaweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha na kupa Bruno Kalolela, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Napewa nguvu kubwa na Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Ukisafirisha mizigo kupitia Mapembe Lokago, basi kuipata ni uhakika na kwa gharama nafuu. Karibu tuzungumze na Nasir. Nasir, salamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Kwa upande wake kuhusiana baada tumeona ile list ya African kwa upande wa Afrika hizo ambazo zinawania, sijui tuseme zinawania kwenda kushiriki kombe la dunia la vilabu 2025. Mjadala umekuwa mkubwa sana. Ukienda kwa Simba mjadala itakutia huku, ukienda kwa Young Africans kama pia atasema hichi kwamba hapana, sio nyinyi tu. Nataka nisikie kutoka kwako, umeona hii list ya timu kutoka Afrika na nini mtazamo wako, na wewe umeelewa vipi hili swala?
Nimeona hiyo listi na nafikiri utaratibu upo wazi kabisa kwenye timu 32 ambazo zitaenda kushiriki hiyo Club World Cup. Sisi Afrika tumepewa nafasi 4. Kwa hiyo kwenye hizo nafasi 4 kuna mchakato wa kuzipata hizo 4. Inaonekana Ahli na Wydad wao ni kama tayari ama ni tayari kabisa wana nafasi ya kwenda huko kwa ajili hizi ni timu mbili ambazo zimepata mataji ya Champions League kwa miaka ya hivi karibuni, hususan hii miaka 4. Ahli wametoka kuchukua tu msimu uliopita, kwa bado wana ile hadhi ya kwamba wao ndio mabingwa watetezi. Lakini tunaona nafasi ya tatu yupo Mamelodi, kwa ajili pia amekuwa na ushiriki mzuri sana wa hii michuano. Mara nyingi hata kama akitoka basi unaona ukuta labda anatoka nusu pale, na hata msimu uliopita ametoka nusu, alitolewa na Wydad. Kwa hiyo timu tatu pale zipo juu kwa ajili ya hizi mbili, wao wamepata haya mataji ndani ya hii miaka 4, lakini moja imekuwa na ushiriki mzuri sana, mara nyingi inakuwa inafika nusu finali. Kuanzia 4 pale kurudi huku chini, naona ni timu ambazo labda zingine zimekuwa zinaishia nusu, zingine zimekuwa zinaishia robo. Kwa hiyo ni alama ambazo wamekuwa wanakusanya kwenye hii michuano. Kwa hiyo nafikiri utaratibu uko wazi kabisa. Sisi Afrika tumepewa nafasi 4, kwenye kuzipata hizo nafasi 4, nafikiri kwenye mwaka husika mtu ambaye anachukua taji lenyewe la Champions League anakuwa na nafasi. Kwa hiyo Ahli na Wydad tayari wanayo nafasi, lakini ikitokea klabu yoyote inachukua hili taji la Champions League msimu huu, basi nayo itakuwa na nafasi ya kwenda kushiriki Club World Cup.
Kwa maana sasa hivi atakayechukua msimu huu maanake hiyo ni moja kwa moja.
Yes, yoyote ule ikitokea anachukua basi anapata hiyo nafasi ya kwenda kushiriki hiyo Club World Cup.
Mjadala umekuwa mzito, wengine wakisema hapana, hapo Simba ni kwamba tu akipata sio alama hizi ameenda moja kwa moja.
Nafikiri nafasi ya kwanza na ya pili tayari. Nafasi ya tatu inaangaliwa labda kama kuna bingwa tofauti. Ikitokea labda bingwa hawi Wydad ama hawi Ahli. Mfano labda mathalan achukue Mamelodi, inakuwa ni klabu ya tatu. Kutakuwa bado kuna nafasi nyingine moja hapo. Itaangaliwa klabu ambayo ina alama nyingi kwa wakati huo. Sasa watu waende wakapige hesabu kati ya Mamelodi na klabu ambayo ipo nafasi ya 4 pale, afu wazichukue alama walizokuwa nazo Simba, afu wapige mahesabu labda kwenye group stage imebaki michezo mingapi? Michezo miwili, sio? Kwa hiyo kuna michezo miwili ya group stage, kuna michezo miwili ya hatua ya robo finali, michezo miwili ya hatua ya nusu finali, alafu kuna mchezo mmoja wa finali. Wapige hesabu hiyo michezo yote ina alama ngapi? Tufanye labda Simba, maana unaweza ukafika finali lakini usishinde mechi zote. Kwa mfano kwenye hatua ya robo finali labda unaweza ukapoteza away ukaja ukashinda vizuri nyumbani ukaenda. Kwa hiyo Hizo alama ambazo zipo hapo mpaka kufika labda nusu fainali ama robo fainali zitakuwa zinatosha kuwafanya Simba wamfikie mtu ambaye walau yupo nafasi ya 4. Kwa hiyo kama uwezekano huo upo, inawezekana labda akaenda bila hata ya kuchukua taji lenyewe. Lakini kwa mahesabu ambayo niliyapiga mimi, naona Simba kwenda kwenye Club World Cup bila ya kuchukua hili taji ni ngumu sana.
Okay, sawa sawa, hapo mimi nimekuelewa. Nasri, tukirejea kwenye ligi kuu ya NBC imesimama kupisha hizi harakati za timu ya taifa. Tunafahamu Tanzania bara watamenyana na Zanzibar Heroes, lakini pia ndio kuelekea mapinduzi hivyo. Mechi zilizotamatika ulizitizama, mgeni akiwa ni Simba katika dimba la Azam Complex KMC, sare ya 2-2 Waziri JR. Lakini kule Dodoma Tabora akiwa mwenyeji anapoteza mbele ya Young Africans. Tuanzie na mechi ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam, Simba anatoa sare, watu wamezungumza mengi kweli kweli. Ulitazama Simba ya namna gani kwenye ule mchezo? Watu wanaicompare pia na Simba ambayo ilicheza dhidi ya Wydad na ikapata matokeo mazuri.
Haukuwa mchezo mzuri kwao. Wamepoteza alama 2 kwenye nyakati ngumu. Nafikiri mwendelezo wao kukusanya alama kwenye ligi sio mzuri sana. Walitoka kudondosha alama mechi 2 huko nyuma, walipigwa na Simba, walipigwa na Yanga alafu wakaja wakadondosha na Namungo. Walishinda hapo kati na Kagera, wamerudi tena wamedrop alama nyingine 2. Hawakuwa na mchezo mzuri general. Nafikiri kwenye zile dakika 90 kuna kama dakika 20 tu ndo ambazo walikuwa wanaona Simba kweli wana uhitaji wa alama 3. Wachezaji walikuwa wanajituma sana. Nafikiri baada ya kupata lile goli la mkwaju wa penalty pale kidogo walikuwa wanaona Simba wanamaanisha kweli kutafuta ushindi, lakini kwa afya kwanza walikuwa wanacheza tu kawaida. KMC walikuwa comfortable kabisa kufanya kile ambacho walikuwa wamekiplan, na Molini aliweka wazi kwamba plani yao ambayo walikuwa wameipanga kuwakabiliana na Simba ni kwenye transition, na walifanikiwa sana kwenye hilo. Kuna chance ambazo walizipata kwenye transition, bahati mbaya hakuweza kuzitumia, na ndio maana hakupata goli lolote ambalo limetokana na msingi huo wa transition. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe kujituma ilikuwa inaonekana haipo kwenye level ile ambayo unataka kuiona. Nafikiri mbali na hapo pia inawezekana kuna sehemu pia kocha anatakiwa aendelee kuiboresha zaidi timu yake kwenda mbele. Bado naona kuna sehemu haipo sawa mbele, inatumika zaidi ile individual ya mchezaji mmoja mmoja, lakini huoni timu ambayo, yani huoni zile element ambazo zimetengenezwa kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi alafu zinaonekana kwenye kiwanja cha mashindano. Kwa timu ikienda mbele bado combination zile huzioni zikiwa zinafanyika mara kwa mara, na ndio maana magoli ya opening play yamekauka sana ndani ya Simba. Mara nyingi magoli yanatoka kwenye misingi ya set pieces, corner, penalty na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwajibikaji wa wachezaji kama ulikuwa umepungua hivi, lakini pia kuna coach pia anatakiwa kuplay part yake. Ndio kwanza ameiongoza Simba kwenye mechi chache, lakini ni moja ya kitu ambacho anatakiwa ifanyie kazi.
Umegusia hapa, lakini kwa upande pia wa Young Africans hatukuona magoli ya open play, ilikuwa ni set pieces. Aziz Ki akaweka goli moja, ndo alama tatu wakazipatia hapo. Ni kama Young Africans pia alikuwa amezidiwa na Tabora.
Mechi ilikuwa tough sana. Tabora walicheza vizuri, na moja ya kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Tabora ni ile hali yao ya kujituma sana uwanjani. Hawakuwa wavivu, hawakuwa waoga dhidi ya Young Africans. Na siku zote Yanga ikiwa inafanya vizuri hivi watu wanaiona, wanawaona tu kina Pacome, kina Aziz, kina Max wanafanya vizuri sana. Kuna mchezaji ambaye huwa anatajwa lakini mashabiki kuelewa huwa ni ngumu sana, Khalid Aucho. Umuhimu wake kwenye kikosi cha Yanga ni mkubwa sana kwenye phase zote mbili, kiulinzi na kushambulia. Na ndio maana umeona ile mechi, kama kungekuwa kuna ufanisi kidogo tu kwa wachezaji wa Tabora wangeweza kupata goli. Kwa ajili walinzi wa Yanga walikuwa wanakosa ile protection ambayo huwa wanaipata akiwepo Khalid Aucho. Mara zote yeye akiwepo anakuwa karibu sana na wale ma center back wa Yanga, kwa hiyo hata kuwafikia mara kwa mara inakuwa ngumu. Badala yake amecheza Sure Boy. Ni mchezaji mzuri, lakini sifikiri kama kwenye karia yake ameshawahi kutumika kwenye eneo la namba 6. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anavikosa kwa mchezaji ambaye amezoea kucheza kama hilo eneo. Kwa hiyo Tabora akawa anakatiza sana pale katikati. Bahati mbaya hawakuwa na ufanisi mzuri kwenye karibu na lango la Yanga, lakini kuna kitu ambacho angeweza kukipata. Mbali na hapo, lakini Khalid akiwepo, kuna mipira mingi sana anawapelekea hawa kina Max, kina Aziz, Tena kwenye maeneo hatari ambayo wanakuwa karibu na lango la mpinzani na ubora wao unaonekana. Sasa hicho kitu pia walikikosa. Kwa hiyo athari ya kukosekana Khalid Aucho ilikuwa kubwa sana kwenye mechi hiyo dhidi ya Tabora. Bahati nzuri ni kwamba Yanga wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mchezo mbali na hayo mazingira ya open play kama ilivyotokea, umetokea mpira wa set pieces, Aziz amefunga goli ambalo limewapa Yanga alama tatu.
Lakini all in all ulitizama mchezo wa namna gani kwa upande wa Young Africans, pengine kulinganisha na mchezo ambao ulitamatika dhidi ya Medeama?
Haukuwa mchezo mzuri kwa Yanga, ni ile tu kwamba wachezaji walithamini jezi ya Young Africans, walijituma kujituma, walijituma kweli kwenye mazingira yale kwamba hata Tabora wakiamua labda kutumia nguvu kukimbia, Yanga walikuwa wapo tayari kukabiliana na Tabora kwenye mazingira kama hayo, lakini kuna standard fulani ambayo Yanga wameiset ambayo haikuonekana kwenye hiyo mechi dhidi ya Tabora. Na ndio maana sidhani kama kuna mtu yoyote labda ameondoka kwenye ile mechi afa akasema leo Azizi ameuwasha au leo Max ameuwasha. Kwa hiyo kuna standard fulani ambayo tumewazoea kuwaona nao Yanga na hatukuiona kwenye hiyo mechi. Mimi naamini bado pengo la Khalid Aucho lilikuwa ni kubwa sana, na naamini ni moja ya mchezaji ambaye hana mbadala ndani ya Yanga. Yanga inawezekana labda kwenye mechi Pacome akaanzia bench alafu Aziz na Max akacheza na usione poromoko kubwa sana la kiwango chao, lakini hawawezi hata mechi moja kumiss Khalid alafu akawa na ubora ule ule.
Bwana, mimi hapo nimekuelewa, nikushukuru sana Nasir.
Shukran nawe.
Bwana Nasir anamaliza hivyo kulingana na kile ambacho tumekizungumzia, hususan kwenye mjadala mkubwa wa vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki Kombe la Dunia mwaka 2025 kwa ngazi ya vilabu, na hapa Afrika tumepewa nafasi 4. Umeweza kumsikia hapa alichokuwa akizungumza, lakini pia michezo ya mwisho ya ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba, lakini pia Young Africans, Yanga akipata ushindi, Simba akipata sare. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, picha na kupa Bruno Kalela, na hii ni Mpenja TV. Auto Medal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama unaweza kuwafuata Instagram, wanatumia jina la Medal Motors. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.